Mwanadada wa Kitanzania Queen Masanja, ambaye ni balozi wa kampuni ya kutakasa maji ya Fix Chap, ametembelea kituo cha watoto wanaouguzwa saratani katika jengo la Tumaini la Maisha ambalo lipo katika Hospitali ya Taifa Muhimbili kwa kuwapa msaada wa vitakasa maji aina ya Ecofilter. Akizungumza kwenye tukio la kukabidhi msaada huo, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Fix Chap Tanzania Prince Tile, ambaye ni wasambazaji wa bidhaa hizo, amesema kuwa kabla ya kuisambaza kwa wateja kwa mahitaji binafsi, wameona waanze kwa kutoa msaada huo katika kituo cha watoto wanaouguzwa kupitia ugonjwa wa saratani kwa kutoa msaada wa Ecofilter. Taarifa zaidi ni kutokea katika Hospitali ya Taifa Muhimbili.
Kwa jina naitwa Queen Oscar Masanja kutokea kampuni ya Fixchap ambayo niko na product yao kama brand influencer ya Eco Filter ambayo ilianzishwa hivi karibuni, kampeni ya Faidika na Eco Filter. Baada ya kupata nafasi ya kuwa nao, nilipata fursa pia ya kutoa zawadi ya Eco Filter kwa baadhi ya vituo ambavyo ningependekeza vifanyike. Kwa hiyo nilikumbuka kuna kituo hiki cha Tumaini la Maisha Muhimbili ambacho kinajihusisha na kutoa afya pamoja na malezi ya watoto ambao wanasumbuliwa na saratani. Kama unavyojua jua Dar es Salaam ni kali, lakini pia watoto wetu wapendwa wanapenda kucheza, kukimbia kimbia, uhitaji wa maji ya kunywa ni mkubwa. Kuwasaidia wazazi wao pamoja na walezi ambao wanawalea katika kituo hiki, tumeona liwe kimbilio la kwanza kuleta filter hapa za maji, ambayo filter moja inaweza kuchuja maji kwa siku nzima lita 25. Kwa filter ambazo tumezileta zinaweza kusaidia at least lita 125 kwa siku. Tunaamini zitawasaidia. Tunaomba Watanzania wenzetu, ndugu zetu ambao wako majumbani, maofisini, najua pirika ni nyingi sana, maisha yanatupeleka kasi sana, lakini tuendelee kukumbuka vituo kama hivi, vina uhitaji wa vitu vingi sana. Wanatuhitaji sisi, leo wao wanauguza, lakini pengine kesho sisi pia tukauguza.
Kwa majina anaitwa Prince Tilia, ni mkurugenzi wa Fixchap. Leo tumepata nafasi hii ya kuja na dada yetu Queen Masanja kwenye kituo hichi cha Tumaini la Maisha Muhimbili kuja kuwaunga mkono na kuwasupport sana sana kwa kutumia product yetu ya Ecofilter. Nia kubwa na madhumuni ya kufanya hivyo ni kwamba kulikuwa kuna uhitaji mkubwa sana wa maji safi na salama ya kunywa, na kutokana na mazingira ya hapa wanalelewa watoto wanaougua saratani, watoto wanapenda kucheza, na tukaona kwamba filter hii itawasaidia sana kwa sababu kwa siku inatoa zaidi ya lita 25. Kwa hiyo tukaona ni vyema tushiriki baraka hii kuja kuwapa filter tano ambazo tutagarantii zaidi ya lita 125 kwa siku za maji safi na salama ya kunywa. Rai yangu kwa Watanzania ni kwamba tuendelee kukumbuka wale ambao hawapo katika mazingira mazuri au wasiojiweza, hasa katika kuelekea kipindi cha sikukuu, tuendelee kuwakumbuka. Na pia kwa wale ambao watapenda kuhitaji Ecofilter, tunawakumbusha pia zinapatikana kwa mawakala wetu mbalimbali. Pia mnaweza mkatuangalia kwenye peji zetu, na pia mnaweza pia mkafanya kama sisi kitendo hichi, kwa maana pia inaweza ikawasaidia zaidi na kwenye vituo mbalimbali na wakaendelea kuwakumbuka kwa msaada wenu.
Kwa majina naitwa Zaituni Zefania Mligo, natokea mkoa wa Njombe. Tunashukuru sana kampuni hii kwa kutuletea maji safi na salama. Watoto wetu najua watakuwa na afya njema zilizo na uweledi zaidi. Tunashukuru sana, Mungu azidi kuwabariki na wazidishie siku za kuishi na waongezee pale walipopunguza. Asanteni. Ya kunywa lita moja tulikuwa tunanunua shilingi 300 na kwa siku zaidi tunatumia lita 7. Itatusaidia kwa wingi sana kwa sababu watoto hapa tupo wengi, watoto ni 12 na wazazi 12.
Naitwa Jane Chegeni, ni Communications Manager Tumaini la Maisha. Tumaini la Maisha ni taasisi inayotunza na kutibu watoto wenye saratani Tanzania. Leo tumeweza kupata msaada kutoka kwa Eco Filters ambao ameleta filters 5 za maji. Huu ni msaada mkubwa sana kwetu kwa sababu kumekuwa kuna changamoto ya kupata maji safi na salama ya kunywa. Lakini sasa tatizo hilo litaisha na tunashukuru sana Eco Filters kwa kuweza kutukumbuka Tumaini la Maisha, kumbuka watoto wanaougulia na saratani Tanzania na kuweza kuja kutoa msaada huu.